Naam, e bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo tuliviona siku ya birthday ya Amara, mjukuu wa huyu Amara ni mjukuu wa mama Kajala Masanja. E bwana, tulikuwa tunadhania kwamba kwa namna moja au nyingine, kutokana na ukaribu ambao ulioonyeshwa siku ile kati ya Kajala Masanja na HARMONIZE Konde Boy, watu wengi sana walidhania kwamba hawa wawili bwana wamerudi tena penzini. Lakini kitu ambacho kimekuja kudisappoint watu wengi sana ni baada ya kuona kwamba kumbe ule ukaribu ulikuwa tu ni kwa muda, yani tuliona ule ukaribu siku ile tu ya pale, and then baada ya hapo hatukuwaona tena hawa wawili wakiwa pamoja. Jambo ambalo limeshangaza watu wengi zaidi ni kwamba ilikuwa inasemekana kumbe hawakuwa kweli kwenye mahusiano, na hata Kajala mwenyewe alivyokujaga kufanya interview akasema kwamba HARMONIZE ni mshikaji wake, ni mtu ambaye ana history naye, walishawahi kuwa pamoja. Kwa hiyo mambo ya kununiana na kuhamahama, iwapo kama HARMONIZE akiwepo yeye atoke katika hiyo eneo, ni mambo ya Kiswahili, ameamua achane nayo, na ndio maana ameonekana akiwa yuko very fun mbele ya HARMONIZE. Lakini issue ya kurudiana Kajala aliikataa, kitu ambacho kilimmislead HARMONIZE, maana tulivyoona ule ukaribu tukaona kwamba HARMONIZE aliposti mpaka picha za Kajala tena kwa mara nyingine kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini baada ya ile interview ya Kajala kuzungumza kwamba yeye na HARMONIZE hawajarudiana, moja kwa moja ikapelekea HARMONIZE kufuta zile picha tena zote kwa mara nyingine. So baada ya hayo yote kutokea, mpaka sasa hivi hapa tumeona kila mtu ametulia kimya, hakuna mtu ambaye labda, maana watu wengi sana walikuwa na expect kwamba labda baada ya ile issue tungemuona HARMONIZE na Kajala wakiwa karibu. Ni kwamba at the end of the day tunaona kwamba kila mtu sasa hivi amekula, anakuta amechukua hamsini zake, kila mtu anafanya mambo yake. So kitu ambacho kimekuja kupostiwa leo na Kajala bwana ni kama vile utani kwenda kwa HARMONIZE kuhusiana na situation ambayo walipitia kipindi kile, ambapo kupitia ukurasa wa Kajala pale juu katika Insta story ameweka ujumbe ambao unaeleza jinsi ambavyo yeye na HARMONIZE walivyoachana. Maneno ya mwisho kabisa ya HARMONIZE siku wanaachana yalikuwaje, ambapo kwa mujibu wa maneno ambayo ameyaposti Kajala hapa ameandika hivi kwamba nilimuuliza kwa nini unaniacha na tumetoka mbali, akaniambia tumefika. Umeona eh? Huo ndio ujumbe ambao Kajala ameuposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba yani kwamba nilimuuliza kwa nini tunaachana na tumetoka mbali, akapewa jibu kwamba tumefika. Umeona bwana, kwa hiyo kama wametoka mbali basi wamefika na ndio maana wameachana. Kwa hiyo ni majibu fulani hivi ya shortcut bin mkato, kitu ambacho ndicho hicho ambacho Kajala amekiandika katika Insta story yake, jambo ambalo watu wamekusanya doti na kuhisi kwamba huenda siku ambayo yeye anatengana na HARMONIZE ndivyo hivyo HARMONIZE alivyomjibu. Ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.